Mama, sisi hapa hatujaja kuchamba umbea. Sawa? Lililotuleta ni hilo. Bye.
Utakapofika pale kituoni, sawa? Ongea na maaskari wenzio, sawa sawa? Waambie kwanza kwamba mkuu amesema atakuja. Hizi mimi nitakuja kuzipitia. Alafu kuweni makini na hii kazi ngumu sana, sawa sawa?
Kuwaje atakapogundua kwamba mimi pia nahusika 100% kwa kifo cha mume wake. Pamoja na hayo, lazima nitamrithisha hivi vitu nilivyo navyo.
Karibuni.
Asante. Sisi tumetokea ofisi ya mikopo MTN. Mume wako alikopa mkopo wa milioni 25 kwenye kampuni yetu ya mkopo. Hakulipa mpaka leo. So aliweka hii rehani nyumba, kama hamtolipa hiyo hela, hii nyumba itachukuliwa.
Milioni 25?
Mimi nadhani hatujaja kihivi hivi. Tumekuja na ushahidi na tukabidhiana kimya kimya kiholela. Mpe document apitie.
Hapana, hili swala haliwezekani kabisa. Sija haski nalo, sijaambiwa chochote na mzee ZUMWA.
Mama, sisi hapa hatuna cha kupoteza. Tunaondoka, tukirudi tunakuja na serikali kwa ajili ya kutaifisha hizi nyumba. Nyumba na kilichomo humu tunaipiga mnada nyumba yako.
Tunakupa muda wa kufikiria ili utuletee majibu sahihi, la sivyo hii nyumba itauzwa.
Mama, sisi hapa hatujaja kuchamba umbea. Sawa? Lililotuleta ni hilo. Bye.
Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Hapana. Abi! Abi! Abi!
Wala asikupe pressure. Maana mimi niko kwa ajili ya watu kama hao. Yeye si ni mtata. Mimi hadi ukabidhiwa hili jukumu nimeaminiwa. Sawa?
Lazima tuende kwa afande sawa sawa muda huu.
Hapa nyumba itaondoka na hatafanya kitu. Na kama tulivyokubaliana, tukirudi tunakuja na serikali kwa ajili ya kutaifisha nyumba na mali zote. Tunaipiga mnada kama atashindwa kulipa deni hili.
Sawa sawa.
Vipi? Niambie.
Bana, nimekuja ile issue ambayo tulikuwa ulinipa nifuatilie. Inaenda vizuri japokuwa ina changamoto. Ule mzigo ambao tutakuwa tupate umeibiwa. Kwa hiyo tupo kwenye pilika pilika za kuhakikisha tunaupata. Kwa hiyo niliamua tu nije na hizi baadhi ya documents uje uziangalie, uzipitie pitie, kama zitakupendeza itakuwa sawa.
Sawa sawa. Sasa hizi document wewe nenda nazo ofisini, sawa sawa?
Sawa sawa.
Mimi nitakuja pale ofisini, sawa sawa? Utakapofika pale kituoni, sawa? Ongea na maaskari wenzio, sawa sawa? Waambie kwanza kwamba mkuu amesema atakuja. Hizi mimi nitakuja kuzipitia. Alafu kuweni makini na hii kazi ngumu sana, sawa sawa? Utakapokuwa upo kwenye eneo la kazi, hakikisha unakuwa makini sana, sawa sawa?
Sawa.
Huku nje pamechafuka sana sasa hivi, sawa sawa?
Basi sawa.
Wewe nenda hii niwekee ofisini kwangu, sawa?
Sawa.
Okay. Safari njema bwana, kuwa makini. Imarisha ulinzi kabisa pale, sawa sawa?
Moto wa zamani, hakuna pa kujificha.
Huu ndio mwisho wako. Ulifanya mjanja ukafufuka. Sasa nakumaliza mazima, hutauona tena ulimwengu huu.
Wewe tena. Kwa ujio wako huo najua kuna jambo. Haya, niambie kuna shida gani?
Nimekuja hapa kwa ajili ya Sala, mume wangu.
Kwa hiyo wife, ina maana jana usiku umeongea usiku mzima haijatosha hadi leo. Hebu niache basi na mimi nipumzike kidogo, nitulize kichwa changu.
Lakini mume wangu, unakumbuka kwamba hujatoa jibu kamili jana usiku. Na ulisema kwamba utaniambia hapa sasa hivi asubuhi.
Kwanza mtu mwenyewe unayemtetea mtu gani? Mtu mwenyewe anashindwa kujitetea mwenyewe.
Shemeji yako.
Hivi hivi zile ni mila za wapi au ni desturi za wapi? Ndio vile. Sawa. Mimi naweza nikasema naongea vibaya. Wewe na mimi labda nilikuwa na hasira zangu. Naweza nikawa nimeongea vibaya labda. Hivi kwenda nipanikie vile mtoto mdogo ambaye tumemlea wenyewe. Wife.
Inabidi umsamehe shemeji yako ili aendelee kubaki hapa. Maana hata akiondoka, mimi je kule nyumbani watu wataanza kunifikiriaje? Kwa hiyo nakuomba mume wangu, hebu kunjua huo moyo basi, ili tuendelee kukaa naye hapa. Au unapenda mimi jinsi hivi ninavyokuwa mwenyewe peke yangu jumba lote hili naboeka?
Kisa unajua udhaifu wangu. Basi naona naanza kutumia pale pale kwenye mshono. Ila wife, nakwambia kitu. One day mimi nitakufa afu nitafufuka tena. Afu nione kama je utaujua udhaifu wangu uko wapi. Yaani kisa ushajua tayari mimi udhaifu wangu ni macho yako, basi unakuelekeza mume wangu, mume wangu, mume wangu. Wewe. Ai, nimemsamehe. Yuko wapi kwanza?
Yupo ndani.
Ai, alafu kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe wife.
Kwani bibi huyu nani?
Unamjua vizuri tu au unajitoa ufahamu?
Ndio yule rafiki yako kibonge?
Yes, ndio huyo huyo. Ila si unajua tena. Mimi tu ndo sinenepi, unaninyonya tu. Sasa unabishana, wewe ulikuja hapa mwembamba kama mdogo wako yule kichefuchefu. Lakini sasa hivi ushakuwa kibonge, lakini mimi mwenzio angalia.
Sema mume wangu, unajua inabidi upunguze hizo stress ulizokuwa unajua wewe ni mkali sana.
Sio stress mke wangu. Hii stress nazipata kwa sababu ya kupambania. Ukiwa na mwanamke mzuri kama wewe, lazima upambane kwa udi na uvumba, uhakikishe mke wako anapata kila kitu kwa wakati.
Sawa, asante kwa kunijali.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Shemeji. Shemeji. Samahani na mazungumzo na wewe.
Unaweza kaongea.
Sio mazungumzo ya muda mrefu ambayo yatakupotezea muda wako.
Sawa, ila yawe haraka maana nipo njiani.
Penzi wake ni rafiki na doa, kila siku moyo unaita, Lakini nyumbani kuna vita. Anasema nipe nafasi, lakini
Shemeji, mimi nilikuwa naomba msamaha kwa yote yaliyotokea jana. Mimi ni binadamu, haipo aliyokamilika. Kwa hiyo naomba unisamehe, sitorudia tena.
Kumbe ilikuwa ni hivyo tu.
Ni hivyo tu, sina kingine.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Nimeshakusamehe, ila kikubwa tunakusihi. Kwa kuwa umetambua kosa lako, mimi nimekusamehe. Dada yako akija, akiamka, mwambie ila nimemwachia pale kwenye kiti. Sawa, maana bado kalala kana kachoka sana, jana alikuwa anajisikia vibaya.
Aya, sawa.
wako bado upo. Ana usilie sana, siku moja watasikia. Anapiga simu kimya kimya, akiogopa sauti za nyumba.
Marahaba mwanangu. Za huko.
Mama, nyumbani kwangu kuna mazonge. Yaani kuna mazonge kabisa.
Mazonge gani jamani mwanangu?
Yaani usiku ukifika sielewi. Asa hasa akiwepo mjukuu wako Ana, nyumba inakuwa ya moto. Akitoka yeye akaenda chuo, hakuwa nyumba at least imepoa kabisa. Sasa mama, sijui shida ni nini.
Wewe ukifikiria unaona tatizo nini?
Yaani mama, tangia amekufa mme wangu mzee ZUMWA, ile nyumba ndo haina amani hata kidogo. Yaani ndo mazonge yamezidi tangia amekufa mme wangu mzee ZUMWA.
Nikwambie tu mwanangu.
Ndiyo mama.
Wewe niachie haya mambo. Nitashughulikia.
Kweli mama utashughulikia?
Mwanangu umenisahau.
Nakujua vizuri mama yangu.
Hilo limeisha mwanangu.
Nitashukuru akisha, maana sina amani mama.
Hilo limeisha. Kama kuna lingine sema.
Alafu lingine mama, juzi walikuja afisa mikopo, wanasema mzee ZUMWA alikopa benki milioni 25. Wamenipa muda wa kutafakari ili nirudishe hizo hela, la sivyo mama anakuja kupiga mnada nyumba.
Why?
Oh, baby.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante, umeshindaje mke wangu?
Salama. Mume wangu, unahitaji maji?
Umejuaje mke wangu? Mbona nakupenda. Tulia.
Okay, basi subiri dakika moja tu nakuja.
Yaani mama, sielewi nifanye nini, sielewi.
Naona hao wanataka kupigana na ukuta, wanataka kushindana na ukuta. Na hilo pia nitalishughulikia.
Mbona nifurahisha mama? Nitashukuru sana mamangu kipenzi.
Yaani tuliza moyo wako.
Uwe baridi, kila kitu kitaenda sawa. Mimi tena.
Sasa mama, ngoja niondoke kwanza. Alafu mama, siku moja nawe uje nyumbani basi uone.
Nyumbani mimi nitakuja, wakati ukifika nitafika. Tena naweza nikafika bila hata kukupa taarifa, ukastukia tu nimeingia tu. Huu.
Karibu. Kunywa vizuri, sija kakupalia. Pole.
Wewe ndo chanzo kwa sababu umenisema.
Lakini mume wangu,
Yes.
na wazo. Unajua ndani mimi sipaelewi sasa hivi. Yaani naona kama vile ni maruerue hivi, yaani kama jana usiku nimelala, yaani sipo sawa kabisa. Ila nilikuwa na wazo nahisi kama vile tungemuita mchungaji.
Umesemaje?
Tumuite mchungaji.
Wife. Unajua nakuheshimu sana mke wangu. Na sitamani uvuke tena mipaka. Katika kitu ambacho sitaki kusikia katika masikio yangu.
Haya, kila la heri.
Asante mama wangu kipenzi.
Kwa shaka ondoa.
Eti mama eh? Haya bye mama.
Haya, ukale vishuke, ukanywe vishuke.
Asante mama wangu.
Haya. Hivi itakuwaje atakapogundua kwamba mimi pia nahusika 100% kwa kifo cha mume wake? Pamoja na hayo, lazima nitamrithisha hivi vitu nilivyo navyo. Ni yeye tu ambaye anapaswa kuvirithi, maana yeye ndio damu yangu.